Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa wangu, watazamaji na wasikilizaji, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni kipindi kingine tunakizungumzia kumhusu Roho Mtakatifu, na kabla hatujaingia katika kumzungumza, hebu tuanze kwa maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kwako Bwana kwa nafasi njema ya kumsema mbarikiwa Roho Mtakatifu ambaye ulimwacha duniani Yesu Kristo, umemleta duniani kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu na wateule katika ulimwengu wenye shida. Karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu. Bwana, tunakuja kwako ni kwa damu ya Yesu Kristo, ile itakasayo, inayoosha na kutufanya weupe. Tunakuhitaji Mungu Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji damu ya Yesu. Na sasa e Bwana, bariki watumwa wako wanaosikiliza, wanaotazama, ili haya maneno yawape hatua nyingine zaidi katika maisha yao ya rohoni katika ulimwengu huu, ni katika jina la Yesu, amen. Jina langu ninaitwa James Nko na takupa namba yangu baadaye lakini tunazungumza kumhusu Roho Mtakatifu kikiwa ni kipindi cha pili, na nimezungumza pale kumhusu, lakini sasa nataka tuongee mengine kumhusu Roho Mtakatifu. Tunaanza na Injili ya Yohana sura ya 7 na mstari wa 37, 38 na 37 na 38 na mwisho 39. Linasema hivi, Biblia inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Mpendwa ndugu yangu, ni Yesu Kristo akisema habari za Roho Mtakatifu, na akasema kwamba yeye aliye na kiu, aliye na kiu, kumaanisha nini kuwa na kiu? Kuwa na kiu tunaweza tukaiona kidogo hapo nyuma, Yohana 4 mstari wa hapo nyuma kidogo, Yesu huyu huyu alilizungumzia hili kuhusu maji. Yohana 4 mstari wa 14. Tuanze 13. Yesu akajibu akamwambia yule mwanamke Msamaria katika pale walipokuwa kisimani, kila anywaye maji haya ya hiki kisima ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Uzima wa milele unaweza ukaububujikia wewe uzima wa milele. Sasa hapa analeta notion ya mtu ambaye ana kiu, amekaukiwa. Anasema mwenye kiu aje kwangu na nitakampa mimi maji, yale maji ndani yake inakuwa ni chemchemi zinazotokeza mara kwa mara zikiwapa walio na kiu maji. Nafikiri ni hali nzuri ya kuwa nayo. Laiti mimi ningekuwa mtu ambaye kila ninapopita watu wanafaidi maji ambayo niliwahi kunywa kwa Yesu Kristo. Anazungumzia kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Wewe kila utakapopita, wewe unakuwa baraka, unakuwa chemchemi zinazoburudisha. Lakini wengine tunaona kila anapopita anaacha magomvi, anaacha watu amewaingiza katika dhambi na kwenda motoni. Lakini wewe unapopita unaacha matunda mazuri ya Mungu wetu. Kwa nini? Wewe unatoa maji yaliyo hai, kila yanapogusa panachipua uhai na uzima. Mimi niwe kila ninapopita maneno yangu yanachipusha uzima, mwenendo wangu unachipusha uzima. Watu wanaangalia wanasema, laiti wanadamu wangekuwa kama huyu.
Haleluya! Kwa nini? Ni maji yaliyo hai aliyonipa Yesu siku moja, leo yamegeuka kuwa chemchemi na mito ya maji inatoka ndani yangu kuwaponya wote wanaogusana na mimi, ambao maisha yao yanagusana na mimi kwa njia moja au nyingine, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, iwe ni majirani. Watu wanaburudika wanapokuwaza wewe. Jina lako halijaoza. Kwa nini? Jina lako linapotamkwa ni uzima. Nini? Roho Mtakatifu. Pendwa mtazamaji, pendwa msikilizaji, popote ulipo, tamani, tamani kuwa chombo cha namna hii. Tumechoshwa na ulimwengu ambao ni giza kila unapopita, kila unapotembea ni maneno maovu ya kuchukiza, ya kuvunja moyo. Lakini wewe unapopita inakuwa ni maneno ya kujenga, maneno ya kutia nguvu, maneno ya kubariki. Kwa nini? Umejaa Roho Mtakatifu. Huyu Yesu alimsema mara kadhaa, na baadaye kama tulivyosoma katika kipindi cha kwanza, Yesu akasema ni msaidizi atakayekuja. Nani anaweza akaniambia kwamba hahitaji msaidizi leo? Nani ambaye katika ulimwengu hatasema kwamba anahitaji msaidizi? Maisha yetu tulikotoka ni watu ambao tumeharibikiwa kabisa. Wote tulikuwa njiani kwenda motoni, tumekokotwa na shetani kwenda motoni kwa njia ya matendo na dhambi zetu tunazozifanya. Kila siku tulikuwa tunachimba jehanamu, tunachimba mashimo ya kwenda kutupwa. Maana kila unapotenda dhambi, ndugu yangu, usije ukadanganyika. Kila unapotenda dhambi unatoa vifaa vya kukujengea kuzimu, na kila unapotenda mema, haleluya, unatoa vifaa vya kukujengea kule mbinguni. Yesu akasema, naenda kuandalia mahali, nikimaliza narudi nije niwachukue, ili pale nilipo na nyinyi muwepo. Sijui umepeleka vifaa kiasi gani mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umepeleka vifaa mbinguni kiasi gani. Malaika je, wanazungumza kwa ajili yako kwamba tayari vifaa vinakuja kwa ajili ya kumjengea James, au vinakuja kwa ajili ya kumjengea fulani, au badala yake ni huzuni kwamba wewe unatuma kadri maisha yako unavyotoa maneno matusi, maneno ya matusi, unavyo waza mambo maovu na nini kule kuzimu, mapepo majini huko wanapokea vyombo vya kutengeneza kuzimu. Hapana, tumpate Roho Mtakatifu ambaye anatubadilisha. Yesu Kristo alipotuokoa ametubadilisha, akatufanya sisi kuwa watumwa wa mtu mwingine, mtendaji wa mambo tofauti kabisa na yale ambayo tulikuwa tunafanya. Tulikuwa njiani kwenda motoni tukiyatenda ya kuzimu, ya upotevuni. Wengine walikuwa ni walevi na washerati na bangi na chochote kile unachoweza kusema. Lakini sasa Yesu amekuja akasema, ninayo maisha mapya ya kukupa. Nasi tulipompa nafasi maishani mwetu tukaona ametubadilisha, akatupa hamu mpya, akatupa furaha mpya, akatupa yale ambayo alikuwa anatuburudisha sasa ni uchafu, ni takataka, ni kama alivyosema Paulo, ni mavi. Maisha niliyokuwa nayo ni takataka. Kwa hiyo hata kama una cheo gani, hata kama una maendeleo kiasi gani, lakini yote unaona kama ni upuuzi, lakini yuko Yesu ambaye amekupa uwezo sasa kwa kutumia msaidizi mwingine ambaye ni maji haya ambayo anasema aliye na kiu apokee. Kila mwenye kiu, ninakusihi, ninakuomba, ninapozungumza uzuri wa Roho Mtakatifu na mambo ya Roho Mtakatifu, ni jitihada yangu ya kukutia kiu kwamba uwe na kiu na Roho Mtakatifu, na ya kwamba yeye mwenyewe Roho Mtakatifu ana kiu kama nini aweze kukujaa wewe. Kwa hiyo pale tu unapotoa ruhusa, Roho Mtakatifu ninakutaka, Roho Mtakatifu ninakutaka, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, na yeye anakuja. Ni kuwa na kiu. Amesema hapa Yohana 7:37, ni neno hilo hilo ambalo amelirudia kule katika Ufunuo wa Yohana sura ya mwisho pale ya 22 na mstari wa 17, ambapo anasema na Roho na bibi harusi wasema. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 17, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo. Sehemu ninayoitafuta, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Pamoja na kwamba Mungu Anao uwezo wa kuyatenda mambo makubwa katika maisha yako mpendwa, lakini hiari yako inahitajika sana. Atwae mwenyewe maji ya uzima. Mimi nayatwaa maji ya uzima, maana ninayo kiu, na kiu ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, na kiu ya kuwapeleka watu mbinguni, na kiu ya kuwapeleka watoto mbinguni. Watoto njoni, Yesu Kristo anawahitaji, amewatayarishia Roho Mtakatifu. Je, watoto wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu? Naam. Yohana Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Mimba imepokea Roho Mtakatifu. Isikushinde wewe mtu wa Mungu. Usiseme ngoja nifurahie mambo ya dunia kwanza. Hakuna furaha katika hayo, ni machozi na huzuni tu. Ninaongea na wengine ambao walikuwa wanamtumikia shetani katika uchawi na ushirikina, wanasema ni mateso tu, hata baada ya kuua watu wengi hamna medali unayopewa, badala yake ni mateso na kulazimishwa na kuteswa kwa mateso makuu. Ndugu yangu, usikubali kuendelea kuwa na shetani. Hebu mgeukie Bwana Yesu, hebu mpe nafasi ili na yeye akafanye kitu katika ulimwengu unaokuzunguka, katika jamii yako ile inayokuzunguka, akafanye kitu, watu wakamwone yule ambaye maji yenye uzima yamejaa ndani yake. Alikuwa na kiu, akayanywa maji. Alikuwa na kiu, akatoka akamwendea Yesu, akatwaa maji ya uzima. Jamani, chemchemi ya maji ya uzima iko inatiririka, inangojea wanywaji, na ikishaingia kwako inakugeuza wewe na wewe kuwa chemchemi ya maji. Yule mtu ambaye ni jambazi sugu, yule mtu ambaye alikuwa ameharibikiwa kabisa, ambaye jamii ilishamtupa nje kwa sababu madawa ya kulevya sijui au vitu gani unavyoweza ukafikiria wewe, unaweza ukajiweka wewe ukasema hali yako ilivyokuwa, labda ni mtu ambaye maisha ya dunia ulishakata tamaa, unataka kwenda kujitundika kwa mfano, unaambiwa chukua maji ya uzima. Ukishayapata kiu ya kujiua inaondoka, inabaki kiu ya kumtumikia Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kumtumia huyu Roho Mtakatifu ambaye yeye atakuongoza. Katika Yohana 16 na mstari wa 7 anasema hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu kwa habari ya dhambi, na kuendelea mpaka pale. Hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Yesu Kristo wako pamoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua ambayo Baba na Roho na Kristo wanayaongea, atakuambia. Na kuna mengine ambayo Yesu anasema hakuweza kuambia wanafunzi wake wakati ule, lakini Roho Mtakatifu atakapokuja atawaonyesha, atawaongoza katika, awatie katika kweli yote. Mpendwa, mtake huyu Roho Mtakatifu. Mpendwa, mfurahie huyu Roho Mtakatifu. Haleluya! Yeye anakuja kama msaada kwako. Yeye anakuja awe chemchemi ya maji katika maisha yako, na unapojazwa Roho Mtakatifu. Maana hao wanafunzi baada ya kuambiwa maneno haya siku 53 tu, yule Roho Mtakatifu alishuka, na aliposhuka tunawaona wakinena kwa lugha kama ishara kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu. Ndilo linalokungojea na wewe. Mungu akubariki kwa kusikiliza, na niruhusu sasa niombe kwa ajili ya kumaliza. Baba, katika jina la Yesu, watumwa wako wamekusikiliza kwa makini, wamepokea kile ambacho Bwana unacho kwa ajili yao. Wana hamu na wewe Roho Mtakatifu, kama ulivyosema Baba ana hamu kama nini kumjaza mtu atakaye aombaye Roho Mtakatifu, nao wanakuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru maana Bwana utawaongoza Baba wanapoanza msalabani kwa kutubu dhambi zao na kumwambia Roho Mtakatifu, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, karibu Bwana, wewe utaingia na kuwasaidia na kuwajaza Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninaitwa James Nko, kama nilivyosema, nimalizie kwa kukupa namba yangu 0688 688 882. Nirudie, 0688 688 882. Mungu akubariki. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama na kutendea kazi. Amen.